Habari za mchana. Sasa tuseme ile salamu yetu ya makambi, kwa sababu huu ni wakati wa makambi, tujisikie tuko kwenye makambi. Rongai, makambi Rongai 2022.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Makambi Rongai 2022.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Makambi Rongai 2022.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Amina. Watoto, mtakwenda na nini? Hebu semeni tena, mtaenda na nini? Amina. Sasa watoto, nina kitu kidogo na nyinyi. Watoto wangapi wameshamuona Yesu? Nyosheni mikono ambao wameshakutana na Yesu. Mmeshakutana naye? Na watoto wangapi wanajua Yesu anawapenda? Ah, kumbe wote mnajua eh? Haya, sikizeni kisa kidogo. Basi palikuwa na mtoto mmoja mdogo. Huyu mtoto alikuwa anaitwa Ana. Mtoto huyu alikuwa anakaa na mama yake. Lakini haka kasichana kakawa kamekuwa, kanakuwa kila siku tangu kakiwa kadogo yuko na mama yake. Anakuwa anamuona mama, mama anamhudumia, anamtazama mama yake, anamshangaa. Hawezi kuuliza, anasema mama yangu yukoje, lakini hajui. Basi akaendelea mpaka Ana akawa mkubwa kiasi, akawa na miaka 12. Siku moja Ana akamuuliza mama yake, lakini huko nyuma Ana alipokuwa anamwangalia mama yake alikuwa hapendi kuona ule muonekano wa mama yake, alikuwa hapendi. Anasema mbona mama wengine wazuri, mamangu mimi mbaya, si ukoje? Yaani natamani niwe na mama kama wa fulani, natamani niwe na mama kama wa Jeni, natamani niwe na mama kama wa Grace. Anafikiria mbona wenzangu mama zao wazuri. Sasa siku moja akasema leo nitamuuliza mama yangu, kwa nini yeye ni mbaya, sio mzuri kama mama wengine? Akamwambia, mama, mimi nina shida. Mama akamwambia, nini mwanangu Ana, una shida gani? Mama alikuwa anampenda Ana sana. Akamwambia hivi, mama, wewe mbona mbaya? Mama yake Grace mzuri, mama yake John mzuri, mama yake Aneti mzuri, mama yake Jeni mzuri, wewe mbona mbaya? Akasema ah. Mama alivyoambiwa hivyo akasema unanionaje? Akasema sikupendi. Akasema unipendi? Mama akamwambia, lakini mimi Ana ninakupenda sana mwanangu, ninakupenda kuliko kitu chochote katika hii dunia. Akasema sasa ngoja nikwambie, mimi mama yako hapo zamani nilikuwa kama mama wengine, lakini siku moja nilikubembeleza ukalala, nikakuweka hapo ndani, nikakulaza ndani kwenye kitanda chako. Nilipokulaza hapo ndani kwenye kitanda chako, wakati umelala, bahati mbaya jikoni nilikuwa napika. Sasa upepo ukaja mwingi. Ulipokuja upepo mwingi, pazia likapeperushwa likafika pale kwenye jiko, likashika moto. Mimi nilikuwa mbali, nilienda kuchukua kuni. Nikija lile pazia likawaka likawaka likashika juu, nyumba ikaanza kuungua, na nyumba yetu ilikuwa ya makuti.
Sasa nyumba inaungua, nyumba ya miti, watu wanapiga kelele, nyumba inaungua. Nikaja nikawa naona moshi kwa mbali, nikasema moshi ule ni wa nini? Nilipofika karibu, ninaona ni nyumba yangu, na mimi nakumbuka ndani nimekuacha mtoto wangu Ana. Nikatupa mzigo wa kuni, watu wakanishika, wakasema usiingie, lakini kila wakinishika na kukumbuka wewe Ana. Nikasema hapana, nikafanya nguvu, nikaponyoka, nikaingia. Wakati ninaingia niliweka mikono juu, nikafanya hivi, nikaingia, nikaungua hii mikono unayoiona. Nilipoingia ndani nikakuta moto unaanguka huku, unaanguka huku, nikakuta likuni likubwa limeanguka kwenye kitanda, godoro linaanza kuungua, nguo zile za pembeni zimeshika shuka linaungua. Nikakuchukua, nilipokunyakua nikakuweka chini ya kifua changu, nikainama. Nilipoinama nimekufunika, nikaanza kutoka nje. Moshi umenizingira, moto unawaka, moto ukaanza kuniunguza, unaanguka, mimi nimeinama. Nikatoka. Fika mlangoni, hamna pa kutoka, moto umekuwa mkubwa, lakini nikapita kwa nguvu, nikatoka. Nilipotoka nje, watu wakanipokea mtoto na mimi nikaanguka, nikazirai. Lakini nilikuwa nimeungua, nikakosa fahamu kwa muda wa siku 3. Nilipopata fahamu, nikauliza mtoto wangu Ana amepona? Wakasema mtoto wako Ana yuko vizuri, ana afya njema. Nikakaa hospitali miezi 2 nikapona. Sasa unavyoniona hivi, haya makovu usoni, mikononi, miguuni, ni kwa sababu nilikwenda kukuokoa. Ana akasema, kumbe mama unanipenda hivyo. Akasema, mwanangu Ana nakupenda kuliko kitu chochote. Ana akanyanyuka mbio akaenda kumkumbatia mama yake. Akasema, wewe ni mama bora kuliko mama wote duniani. Ninakupenda kuliko mama mwingine yoyote. Kumbe mama yangu umekuwa hivi kwa ajili yangu. Akasema, nitakupenda mpaka nitakapokufa. Huyu ni Ana anamwambia mama yake. Lakini pia kuna mtu mwingine alikufa kwa ajili yetu, Yesu, kwa ajili yako wewe mtoto. Akachomwa mijeredi, akapigwa, akapigwa, akatukanwa, akasukumwa, akaanguka kutoka katika bustani ya Getsemane moja kwa moja, njia nzima anasukumwa, anaanguka na msalaba amebeba. Akaenda kwa kuumia, akateseka mpaka akafika Golgotha, katika kile kilima, na kulikuwa na misalaba mitatu, mmoja wa mwizi upande wa kushoto, mwingine wa mwizi upande wa kulia, na yeye Yesu akalazwa hapo chini, akawekwa katika msalaba, akawekwa mikono yake hivi, akaanza kugomelewa misumari kwenye mikono, kwenye kiganja akapigwa misumari, huku mkono mwingine wa kushoto, mkono wa kulia, na miguuni akachomwa misumari. Halafu wakachukua taji wakalisokota la miba wakaliweka kichwani, wakapiga wakapiga gongo mbele ya kusudi ile taji isitoke. Baadaye damu zikaanza kuchuruzika, zikachuruzika, zikapita masikioni, zikapita mikononi, miguuni, zikaanguka chini. Wakanyanyua ule msumari, ule msalaba, wakausimamisha katikati ya wezi wawili. Baadaye ilipofika saa 9, kwa uchungu mwingi Yesu akafa, lakini akaja akafufuka. Alipofufuka akasema, nilikufa, nimefufuka, nimeshinda dhambi. Na kwa nini alikufa Yesu na baadaye akafufuka? Kwa sababu Alitaka kuokoe wewe na dhambi mtoto. Mtoto, Yesu anakupenda. Anakupenda kuliko kitu kingine chochote. Hapendi kitu kingine kama anavyokupenda wewe mtoto. Anasema nimekufa kwa ajili ya watoto wa Rongai. Nimekufa kwa ajili yao. Ninawapenda na ninawakumbatia ili wasitende dhambi. Mnasemaje?
Amina.
Kuna upendo mkuu kama huo watoto? Mtu kutoa uhai wake kwa ajili yako. Basi kama Ana mama yake alivyotoa uhai kwa ajili ya Ana, na Yesu alitoa uhai kwa ajili yako mtoto. Mpende Yesu, shika amri za Yesu, na kila siku uishi maisha matakatifu. Mmesikia watoto? Haya, tuombe. Mmoja aje hapa mbele, anaweza kuomba vizuri, aje haraka, akimbie, kimbia haraka. Hamwezi? Haya, omba.
May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you, God.
Amina. Jamani, tumeombewa. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nasi watoto. Sasa tukae kimya, tutulie. Kusoma fungu letu kuu ambalo linatoka katika Wakorintho, linatoka katika kitabu cha Matendo 1 fungu la 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mimi hupata kigugumizi hapa naposikia hata mwisho wa nchi. Mwisho wa nchi. Somo letu linasema tuliochaguliwa. Somo tuliochaguliwa. Leo, jana tulifikia kupitia masomo letu hili tukafika eneo la maombi. Tulifika eneo la nini? Maombi. Tukaona sisi tuliochaguliwa tuna kazi ambayo tumepewa mikononi mwetu. Hii kazi kwa namna pekee ni ya aina yake, ni dhamana ambayo tumepewa. Hakuna wengine waliopewa hii kazi isipokuwa sisi, mimi na wewe. Tumepewa kazi hii kwa sababu tumeaminiwa na tumechaguliwa. Tumeitwa na kuchaguliwa kuwa walinzi na waangaza nuru na tumethibitiwa kwamba tutoe ujumbe wa onyo wa mwisho wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hakuna kazi nyingine ya muhimu kama hii. Lakini baada ya kupewa jukumu hilo, tunahitajika kupata uamsho katika maisha yetu ili tufae kwa jukumu lililo mikononi mwetu. Sisi wenyewe hatuwezi. Tukaona vipengele vingi vilivyopita, tukaona kipengele cha neno na maombi, na sasa tukiendelea na kipengele cha maombi tunakuja katika ibada, ibada binafsi. Baada ya kujua, tumeona maombi jana kwamba kutoka Luka 11 fungu la kwanza mpaka 13, tukaona kwamba hapa Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, akatoa kisa na akatoa fundisho. Sehemu hii ya maombi Bwana aligawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sala ya Bwana, ambapo hapo ndani kuna mahitaji yetu. Sehemu ya pili Ni maombi kwa ajili yetu na wenzetu. Sehemu ya tatu ni maombi kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Sehemu hizi tatu. Leo tunakuja kwenye sehemu inayosema ibada binafsi. Ibada binafsi. Sisi ambao tumepewa jukumu tunatakiwa baada ya kusoma neno, na kuanza maombi. Hayo maombi yamegawanyika katika sehemu tatu, lakini leo tutajifunza ibada binafsi, kwa sababu tunatakiwa tuwe na nguvu ya kutoka ili kwenda kueneza neno. Tumeambiwa tulipeleke neno kuanzia Jerusalem, katika familia yako. Jerusalem ni kwa ndugu na jamaa wanaokuzunguka. Jerusalem katika ukoo wako, wale ambao hawajalisikia neno walisikie. Hiyo ni Jerusalem. Jerusalem pale unapoishi, majirani zako, hao ndio watu wa Jerusalem. Yesu aliwaambia wanafunzi wake waanze Jerusalem. Aliishi nao watu wa Jerusalem, waliona kazi yote ya Yesu aliyokuwa anaifanya, lakini walidharau. Ndio hao waliompiga, ndio hao waliomtukana, ndio hao walimdharau. Lakini akatuambia pia tuende Uyahudi yote, twende Uyahudi yote. Uyahudi unasogea sasa kutoka pale unapokaa unaanza kwenda sehemu zinazokuzunguka karibu na eneo lako. Hiyo ni Uyahudi yote. Wapate neno, wasikie ujumbe, wasikie habari njema, wale wote ambao wanakuzunguka mbali na eneo lako. Lakini bado tukaambiwa twende Samaria, nje nje zaidi, tupeleke neno. Lakini Yesu akasema sio mwisho hapo, mpaka mwisho wa nchi. Popote utakapoweza kupafikia mbali, kama huwezi kwenda, utakwenda kwa ajili ya fedha zako, kwa sadaka utakayotoa. Kama huwezi kufika huko nje, mwisho wa nchi, utakwenda kwa michango mbalimbali, kupeleka vitu mbalimbali, misaada huko nje ya nchi, mwisho wa nchi. Kwa hiyo alitupa mipaka tuanzie wapi. Lakini sasa kwa jukumu hili, je, jana niliuliza, tuko salama? Tunao uwezo? Kwa sababu hiyo tunaanza na ibada binafsi. Ni hii ibada binafsi ina umuhimu gani? Kwa sababu tumeona hapa kuna maombi. Maombi tukifanya si yanatosha? Yamemaliza kila kitu. Lakini kuna ibada binafsi. Ina umuhimu gani kwetu? Ina umuhimu gani? Ikiwa ni muhimu kiasi hicho kwamba kila siku ninajitoa kwa Yesu na kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu, ibada binafsi ina shida gani tena kwangu? Kila siku mimi ninajitoa kwa Yesu. Yesu nipokee. Roho Mtakatifu ingia ndani yangu. Inatosha mpaka nifanye ibada binafsi. Lakini ibada binafsi ni ya muhimu. Ibada ya kila siku na utunzaji wa Sabato ni msingi wa maisha ya kiroho. Ibada kila siku na utunzaji wa Sabato ni msingi wa maisha ya kiroho. Utu wetu wa ndani hufanywa upya siku kwa siku tunapokuwa na ibada ya binafsi. Yaani ibada hii ni wewe mwenyewe peke yako. Tunakuwa na ibada nyumbani tunafanya, lakini tunafanya kama familia asubuhi na usiku au jioni. Hiyo haitoshi.
Tunatakiwa tuwe na ibada binafsi, mimi kama mimi, wewe kama wewe. Hii hutoa mwanga wa kutosha kuhusu umuhimu wa ibada zetu binafsi za siku katika maisha yetu. Msingi mzima wa huduma wa ibada katika hema ya kukutania ulikuwa ni sadaka kuteketezwa ya asubuhi na jioni. Hili tunalipata katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale walikuwa na ibada katika hema ya kukutania asubuhi na jioni, na msingi mzima ulikuwa sadaka ya kuteketezwa ya asubuhi na jioni. Kumbe tunapofanya ibada binafsi tunakuwa katika kutoa sadaka kafara ya asubuhi na jioni. Siku ya Sabato kuliwekuwepo na sadaka kuteketezwa ya ziada ya siku ya Sabato. Je, sadaka kuteketezwa ilikuwa na umuhimu gani? Hii tunaipata katika Hesabu 28 fungu la 3 mpaka la 4, halafu fungu la 9 na la 10. Ibada hizo binafsi. Katika fungu la 3 linasema hivi: nawe utawaambia, hii ndiyo sadaka isogezwayo kwa moto mtakayo msogezea Bwana, wana kondoo wawili wa mwaka wa kwanza wakamilifu, wawili kila siku, wawe sadaka ya kuteketezwa siku zote. Kwa nini ilitolewa sadaka ya kuteketezwa? Kwa nini? Fungu la 4 linasema mwana kondoo mmoja utamsogeza asubuhi na mwana kondoo wa pili utamsogeza jioni. Kwa hiyo wana kondoo wawili, mmoja asubuhi, mmoja jioni, anateketezwa pale katika moto madhabahuni walipokuwa wanaweka moto hao, anateketezwa. Tena kondoo wa mwaka wa kwanza wakamilifu, wasiokuwa na mawaa. Fungu la 9 linasema tena siku ya Sabato watasogezwa wanakondoo wawili waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu siku ya Sabato. Hiyo ni Agano la Kale, tena kwenye hema ile ya kukutania. Fungu la 10, hii ndiyo sadaka kuteketezwa kila Sabato, zaidi ya sadaka ya kuteketezwa ya kila siku. Yaani siku ya Sabato wanapeleka wanakondoo wawili wanateketezwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini kitendo hiki? Maana yake sadaka ya kuteketezwa iliwakilisha kujitoa kikamilifu kwa mdhambi kwa Bwana kila siku. Hapa hawakuficha kitu chochote, bali kila kitu kilitolewa kwa Bwana. Wanapopeleka yule mwanakondoo anatolewa sadaka, wanapeleka, mtu anatoa, anapeleka. Masaa yaliyokuwa yamewekwa kwa ajili ya kafara ya asubuhi na jioni yalichukuliwa kuwa ni matakatifu ili kupata upatanisho. Ina maana kwamba huyu mtu alikuwa anapeleka ni mtu binafsi, yeye mwenyewe alikuwa peleki kwa ajili ya familia, anapeleka yeye mwenyewe. Na sisi tunatakiwa tufanye hivyo, tuwe na ibada, ibada yako binafsi. Hatutatoa mwanakondoo kama walivyofanya, kwa sababu hayo mwanakondoo wetu alishatolewa, ambaye ni Yesu Kristo. Hayo yote yamekwisha pita, lakini tutatoa mioyo yetu kila siku asubuhi na mapema. Tuamke Ya uongofu na utakaso ni kuwapatanisha wanadamu na Mungu. Mwanzoni mwanadamu moyoni mwake alikuwa na tabia na sheria, alikuwa na tabia na sheria ya Mungu. Kanuni ya haki ziliandikwa moyoni mwake hapo mwanzo, yaani Adamu na Hawa kabla hawajakosa, mwanzo kabisa mwanadamu alikuwa na tabia na sheria ya Mungu, alikuwa na tabia ya Mungu na sheria za Mungu zilikuwa moyoni mwake zimekaa. Kanuni ya haki ziliandikwa moyoni mwake, lakini baada ya dhambi ndiyo zikamtenga na Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo tunakwenda kufanya ibada ya binafsi kila siku, tukutane na Mungu wetu. Lala kitandani, mawazo yako yanakwenda mbali, hata hujapata usingizi, unafikiria hili, unafikiria lile, mengine unayowaza ni dhambi, maovu. Hata ndoto zingine tunazoota ni za uovu. Maisha yetu yamezingirwa na uovu. Kwa hiyo asubuhi tunamwambia Mungu asante. Tunajikabidhi kwa Mungu siku nzima. Jioni ni lazima. Umetembeaje siku nzima? Maombi ya jioni ya jumla hayatoshi. Unatakiwa uombe upate nguvu, upate uwezo wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo jioni ni kama unarudisha picha, una rewind. Unapoangalia mkanda unaurudisha nyuma, unaupeleka mbele, unarudisha nyuma. Kuanzia asubuhi nimetembeaje? Ukishafanya ya familia, nenda pale kwenye sehemu yako. Unapofanya ibada binafsi ufanye, uweze kukutana na Mungu wako. Katika kitabu cha Warumi 8 fungu la 6 mpaka la 7 inasema hivi, fungu la 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Fungu la 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa sababu mwili unatupeleka katika mauti, na mara nyingi mwili una vishawishi. Mwili ni dhaifu, roho nini? Iradhi. Kwa hiyo nasema kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Lakini Yohana 3 fungu la 16 linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili mwanadamu apatanishwe na Mungu, ili sote tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Tunapopiga magoti katika maombi binafsi, tunapopiga magoti katika maombi binafsi, tunamimina moyo wetu kwa Yesu, yeye aliyekufa kwa ajili yetu. Tunamweleza shida zetu zote, na kupitia yeye katika kumweleza shida zetu na kumwelewesha, ndipo Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani yetu, sisi wenyewe hatutaweza, anazichukua na kuzipeleka kwa Baba, anamwambia Bwana Yesu. Kwa hiyo muunganiko, tunapoomba maombi binafsi, Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kutubu na kuona dhambi zote. Tumefanya maombi. Sasa baada ya kusoma neno, unakuja katika maombi binafsi, neno limekuonyesha, limekufahamisha jinsi ulivyokwenda kinyume. Na unapopiga magoti katika maombi yako binafsi, unajiweka mikononi kwa Kristo. Fadhili za Kristo zinaweza kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Roho ndani yako inakukumbusha Kila kosa ulilolifanya mchana siku hiyo, ulipita hapa ukafanya hivi, ukafanya hivi. Kwa hiyo unapopiga magoti ni kafara ya mwana-kondoo wa asubuhi, inafananishwa kama walivyofanya Wanaisraeli kipindi kile. Sisi hatutoi kafara, bali magoti yetu na kumwita Kristo ndiyo kafara yetu ile ya asubuhi. Hatua ya kwanza katika ibada yetu ni kutambua dhambi zako. Dhambi ni uasi, nayo huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo hatua yetu ya kwanza ni kutambua dhambi zako. Dhambi ni uasi.